Tena mimi naondoka. Nije nikute hapa nyao moja haipo hapa uone nitakachokufanyia.
Sitakubali. Kama we hutaki, nitafanya ninachojua. Sitakubali. Mwanangu hawezi kupotea hivi hivi, alafu eti wewe hutaki. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kama sijamzaa mimi nitaachia, lakini kama nimemzaa mimi kwa uchungu, tutaona. Nenda unakwenda, nifanye unachonifanya, lakini mtoto wangu lazima nimpate.
Ah, mama, unataka kuniambia ugomvi wenu ndio chanzo cha mtoto kutoonekana?
Haswa ndivyo hivyo. Mtoto wangu tangu apotea ana wiki sasa. Kila nikimwomba mme wangu tumtafute hataki. Hata nikimwambia mme wangu basi niende polisi hataki.
Na hivi ni kipi ambacho kimesababisha haya yatokee? Ni nini kimejificha?
Mimi hata sielewi, kwa sababu nikimwambia, nikitaja tu neno polisi anakimbilia kunipiga. Ndo kila siku unavyosikia ananipiga. Hataki kuambiwa tukamtafute mtoto. Sijui ana maana gani.
Nadhani hili swala kwa kuwa nimeamua mwenyewe sasa nichukue uamuzi wa kukusaidia wewe, kwa sababu wewe ni mama yangu, ni kama mama yangu ambaye nimeishi na wewe hapa. Nadhani nitajitahidi kadri ya uwezo ambao nitakuwa nao. Acha kama wewe atakuwa anakuzuia usiondoke kwenda kwenye vyombo vya sheria, lakini mimi hapa nitahakikisha naenda kwenye vyombo vya sheria ili tujue nini chanzo cha hii na mtoto arudi.
Tashukuru sana, tashukuru, maanake nimehangaika, nimechoka. Mimi hivi unavyoniona, hataki hata nitoke nje.
Usiwaze, usiwaze mama yangu.
Sawa, asante sana.
Basi mimi ngoja niko hapo ndani.
Haya.
Guru, hivi huyu mtoto ni nani yako na umempata wapi?
Ni mtoto tu nimemwokota barabarani, sina undugu naye hata kidogo.
Ehe, haya niambie, shule unasoma mwanangu au somi? Yaani wewe bwana wewe unasoma? Mmeandika leo kweli? Changamka. Kwani ile hela ulipoteza kweli au uongo ya shule?
Sijapoteza.
Ah, ulikuwa unanidanganya. Aka niletee maji ya kunywa.
Sasa kama umemwokota, kwa nini kumpeleka hospitali?
Na nimekwepa contradiction na usumbufu wa hapa na pale.
Sasa kwa mfano sasa ndio imetokea huyu mtoto amefariki hapa, utafanya nini? Lakini sawa, usijali. Kwa maana nishampima na imani kesho asubuhi akiamka atakuwa vizuri.
Sawa. Thanks.
Sawa. Lakini siku nyingine unapaswa kuwa makini sana.
Ah, namba iko wapi? Namba iko wapi? Safi hapa. Inaita. Okay. Halo. Nongera polisi wa kituo cha polisi. Safi. Mimi ni jirani mwema, nianze kwa kujitambulisha. Kuna taarifa nyeti ambazo mimi kama raia siwezi kuzifumbia macho. Kwa sababu kama sheria inavyosema raia ni mali ya ni mlinzi wa mali ya mwenzake. Sasa hapa kwenye ninapoishi naishi mtaa mmoja hivi Mburahati, hapo kuna nyumba namba 60. Kuna familia moja yani huwa kuna ugomvi kila siku, kuna ugomvi. Na kulikuwa kuna mtoto wao mdogo ana wiki mbili haonekani ndani. Mimi nahisi amepotea. Na babake haongei chochote, mamake haongei chochote. Yaani wamekausha. Naomba mtusaidie. Mimi ni jirani mwema. Usije ukasema kwa nini nashoboka. Mimi ni jirani mwema tu. Sina kosa kwenye maisha yangu tangia nizaliwe. Hata hizi kesi za ajabu ajabu sina. Ya mtusaidie kwa sababu ni mlinzi wa mali za wenzangu. Safi. Safi. Mimi naitwa Jacobo. Hata kama hujaniuliza. Safi. Haya, sawa. Ilikuwa ni hilo tu mheshimiwa. Sawa. Huyu mtoto atarudi. Subiri.
Hali yake sio mbaya sana kwa sababu hata mapigo ya moyo wake yanaanza kwenda sawa. Ila kinachonishangaza ni kwa nini mtoto mdogo kama huyu anatumia vitu kama hivi?
Vitu gani?
Nakwambia kwanza leo usifuatilie mambo ya watu, unajifanya kwamba unafuatilia sana, si ndio? Na kama ukiendelea kutufuatilia, kichwa chako kitakuwa mali yetu. Sina uhakika kama polisi watakusaidia kwa hicho unachokitaka. Kuwa makini, utapotea, utakupoteza kijana. Kuwa makini sana.
Mwalimu Guru.
Naam.
Habari yako?
Naam.
Mbona upo kasi sana?
Tunajua na mambo mengi sana kichwani.
Nimekuita hapa nilikuwa na swala moja kuhusu Fei. Tangu siku ile tumekaa kikao pale tumemuongelea. Ana wiki ya pili sasa sijamuona darasani.
Wiki ya pili?
Yeah.
Na kama siku nyingi sana.
Ongea!
Ndiyo mkuu, ile kazi ambayo umeniagiza tayari nimemaliza. Na kijana ambaye tayari amekuwa akitufuatilia katika biashara zetu tayari nimemfahamu.
Na nimemwonya mara kibao kwamba asifuatilie. Endapo kama ataendelea basi mimi nitampoteza.
Acha upumbavu huo wewe. Unatakiwa ummalize, umuue.
Tulishauriana pale tukae kikao tujue tunamsaidiaje yule mtoto, kwa sababu sisi ndo walimu wake.
Ndio.
Lakini naona kila mtu yuko busy na mambo yake. Au wewe na mwalimu ulikaa naye kikao mkaongea?
Mimi nifikiri Mwalimu Joshua ameshamalizana na hili swala kabisa.
Hili swala tukimwachia peke yake hataliweza. Sawa? Sisi wote kwa pamoja tunatakiwa tuungane ili huyu mtoto aendelee na shule, kwa sababu sisi wote hatujui anasumbuliwa na nini. Mimi naelekea hivi darasani na kipindi saizi, ila naomba nikitoka darasani wote tukutane ofisini, tukae kikao, tujadili, tujue tunamsaidiaje huyu mtoto.
Sawa. Kama unaendelea hivi basi tunaweza tukaondoka wote.
Hatutaki kumwona mtu anajua siri zetu alafu unamwachia unampa onyo. Hiyo ni kosa kubwa, kosa kubwa.
Nipo tayari kumaliza kazi. Ondoa shaka bosi wangu. Hawezi kusumbua.
Na likitokea lolote lile, ukaja ukaharibu kazi yangu, nitaanza kukuua wewe kwanza. First you, first you.